Hata wewe sasa hivi usikie mke wako anatembea na mtu fulani, katembea na mke wako, hutojisikia raha. Kuna mtu mmoja nimeona kahukumiwa juzi na mahakama kifungo cha maisha, kahukumiwa kunyongwa jela. Yule bwana alimchukua mke wake, alimkatakata vipande, alafu akachukua magunia ya mkaa akamchoma yule bwana, kamchoma kama baniani mpaka mwanamke abakia majivu. Alafu kachukua yale majivu akaenda akafukia kwenye migomba huko. Yule bwana alipokuwa bedui kafanya hicho kitendo. Mwisho wa siku ikaja kupelelezwa kosa ni nini. Yule bwana ulikuwa ni wivu wa mapenzi. Yule bwana kulikuwa na rafiki yake mmoja, kumbe ndiye alikuwa akitembea na mke wake. Kwa hiyo adhabu yake yule bwana akamchukua mwanamke kamchoma kama mkate, kama nyama inavyochomwa. Yule bwana hajabakisha kitu, kahukumiwa juzi kunyongwa. Sasa kitendo cha mtu kusikia anatembea na mke wako inauma sana sana, na ndio moja katika moja ya vitu vibaya sana mtu kutembea na mke wa mtu. Hichi kitendo kibaya sana. Kama kuna mtu anafanya kitu kama hiki aache mara moja, lakini atambue kwamba albirru la yubla wadhambu la yunsa, i'malu ma shi'ta kama tadinu tudan. Unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Wewe unakwenda kuzini na mke wa mtu, unakwenda kumchukua mke wa mtu. Hivi wewe mtu akichukua mke wako utajisikiaje? Ni nani kati ya sisi hapa atapenda aziniwe mke wake? Nani? Hakuna anayependa. Hakuna. What goes around comes around. Unachokifanya wewe kwa mke wa mtu na mke wako nao watu watafanya hivyo hivyo. Kama sio wewe, mwanao atakuja atafanyiwa hivyo hivyo. Yeye atakuwa na mke wake mwanao, watu watakuja watamzini yule mwanao. Vyovyote vile. Yani maana yake karma ni kwamba unachokifanya wewe kama haukulipiziwa wewe, kizazi chako kitakuja kulipiziwa kile ulichokifanya. Siku moja mtu mmoja aletea kesi, kanambia, shekhi, mimi mke wangu na mtu namuona huyu bwana tunaswali naye anazini na mke wangu. Tupo humu kweli, kwamba shekhi anazini na mke wangu. Hiyo hali imefikia hivyo, anazini na mke wangu. Nifanyeje shekhi? Yaani mtu namuona anatetemeka hivi. Nifanyeje shekhi? Na ukisikia wanaume wakati mwingine wanaua ni kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Wivu wa kimapenzi. Matukio mengi tunaona ya watu kuua, wanajeshi wanauana wakati mwingine. Ndio maana katika moja ya makosa ya jinai jeshini, unafukuzwa jeshi moja kwa moja ni kutembea na mwanamke wa mwanajeshi mwenzio. Hiyo haina excuse jeshini. Hakuna excuse. Hakuna. Yaani moja kwa moja wewe kazi huna. Sababu ni kitendo kibaya kutembea na mke wa mtu. Sasa kuna watu wana kawaida hiyo ya kutembea na wake za watu, wapo. Kuna watu wajuba, yani mtu haoni raha mpaka atembee na mke wa mtu. Haoni raha mpaka atembee na mke wa mtu.